Nipige huko huku.
Otea.
Jamani Lavu. Lavu, mbona unanifanyia hivyo mimi? Kwa hiyo unanipiga ngumi za ghafla? Eh? Lavu.
Nataka niulize swali. Kati yangu mimi na Mariam nani mke mkubwa?
Wewe ndio mke mkubwa wewe.
Kwa nini hela ndio kwa Mariam afu ndio kwangu? Wewe mimi na Mariam nani yani nani mwenye thamani zaidi? Nani wa kwanza yani nataka kujua.
Unajua Lavu wewe ni wa kwanza. Mariamu ni wa pili. Lakini mimi nilivyoingia mule ndani wa kwanza kumuona Mariamu. Wani nakutafuta tafuta nikajidadavua dadavua sijakuona baby.
Uliniita? Uliniita?
Kiukweli sikukuita.
Kosa la kwanza umegundua eh?
Kwa hilo Mungu anisamehe, anisamehe Mungu mimi.
Ushaijua kosa lako eh? Samahani nimekupiga.
Ndio.
Kosa la pili unalijua?
Sina nakwambia mimi nimemuona Mariamu ndo nikampa, lakini sio mbaya nikimpa Mariamu na ukipoa na wewe si yote sawa tu.
Nipe langu.
Anao Mariamu.
Hela yangu mimi mpe Mariamu.
Sasa ndio hela niliyopata jamani, 10,000 kwani haitoshi?
Unasemaje? Unasemaje?
Ndio niliopata.
Unijui wewe.
Ah, Lavu. Lavu ndakuni kuniongeza. Lavu siongeza.
Vipi bwana Sharukani? Hapi. Vipi mzee baba?
Ndugu yangu mimi sioi tena.
Kwa nini tena?
Sioi tena.
Hebu subiri kwa subiri kwanza. Hebu tusogelee pale kivulini kwanza. Hebu tuende pale kivulini.
Nilichofanywa?
Vipi tena baba?
Yaani hapa nimekaa hapa naona kama bado anakuja kuja hivi. Ushe kumwona mwanaume anapigwa? Basi baba, mimi leo ndo nimepigwa baba, nimepigwa leo. Yaani hata siamini yani. Na kofia yangu hivi na haya mavazi ya kishekhe na Ramadhani inakuja, mimi nimepigwa mimi.
Mimi unaniacha njia panda kidogo. Kati ya wale wake zako wawili, kati ya Love na Mariam, nani anakupiga wewe? Nani aliyekupiga yani?
Wewe hujui nani ananipiga mimi? Mimi siku zote ni ananipiga mke wangu. Kali kama mwanamke kadogo dogo ndo kana kachonipiga mimi, ananipiga mwanamke gani mwingine? Kanipiga baba. Unajua mimi nimetokea zangu hivi kwenye shughuli zangu, umeshaona? Nimefika pale nyumbani, wa kwanza nile kuingia tu hivi nikamwona Mariamu, ndo mke wangu wa kwanza, sikumuona Lavu, kumbe Lavu alikuwa kakaa chobingo hivi. Kufika pale nikatia hela pale, kama mke wangu andaandama kana manja, tuje tule. Ile natoka hivi sijamaliza hata mtaa kwanza. Naitwa, nageuka hivi baba, sijajua hata nimepigwa mashwati. Yaani sijajua mimi nimepigwa staili gani mpaka sasa hivi sijajua ni formula ya aina gani ambayo nimepigwa mimi mpaka nikajikuta nabilindika mtu mzima, kofia kule, mimi kule, msuli kule.
Kwa hiyo ina maana wewe katika hela matumizi iliyoacha nyumbani umempa mke mkubwa, mdogo umemwacha.
Yaani hata mimi mwenyewe ninashanga.
Sasa hilo kosa. Shehe kama wewe hujui hata maadili ya ndoa wewe hujui. Maana mimi ninavyojua Waislamu jinsi ilivyo, yani ukienda ukiacha pesa nyumbani lazima uache kwa mke huyu, kwa mke, yani 50-50 wenyewe wanaita.
Sasa hizo 50 cent sasa hivi hakuna, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Unaona hali imebana kila sehemu. Hivi kweli mimi sasa hivi nitoke eti niache chateni kwa mke huyu, niache chateni kwa mke huyu, tunakula nini? Tunakula ng'ombe au mbuzi? Ingekuwa tunakula ng'ombe sawa, lakini chakula kawaida, ugali, tembele, chakula chetu cha bongo.
Wale wake zako wawili wale ni yupi aliyekupiga yani Mariamu au Lavu pale? Sijaelewa vizuri.
Mkorofi unamjua wewe. Ni Lavu, Lavu yule mdogo mdogo yule.
Ah, afadhali.
Afadhali ya nini?
Ah. Tatizo yule mke wako yule hashauriki, yule mkeo yule.
Mimi yule namuacha. Nakwambiaje huyu Lavu mimi namuacha kwa sababu gani? Kwanza jina lake Lavu aliendani kabisa na vile vitu anavyovifanya. Utamkuta yani Lavu mwenyewe siku nyingine anaweza akapika magimbi, magimbi toka lini magimbi akali usiku? Si mambo kuamka asubuhi na kiwa. Magimbi at least hata apikwe jioni jioni. Anapika usiku saa 5 usiku, mimi nimechelewa kwa kwenye ibada na kwenda pale nakutana na magimbi.
Mimi sikushauri kumwacha mkeo.
Mimi namuacha. Usinilazimi. Ngoja ngoja, kwa nini unaning'ang'ania mimi nisiache na mke wangu?
Hivi.
Kwani wewe ndo unashughulika? Wewe ndo unayepasuka? Wewe ndo unayemalizika?
Wewe ndio unanyonya damu yote mpaka inaisha. Si mimi. Mimi ndo nasema namuache yule. Mimi siwezi kukubali.
Ila kuna ushauri mdogo nataka nikupe. Baada ya kumwacha Love, mwache Mariam kwa sababu wale inaonekana kuna wivu fulani hivi. Ila ukimwacha Mariam, Love atatulia, hata kipigo utakuwa upati.
Mariam ni mpole, mwanamke mpole, mashallah, mwanamke alhusna alhusada, watu wanamuonea husda ule, mimi siwezi kumwacha ule. Na mwachaje ule? Kwanza umeona choncho bingo chake? Tusongee sana sisi tukapata dhambi.
Sasa Love, kwa nini umempiga mume wangu?
Kwani mimi sio mume wangu?
Hata kama ni mume chote, lakini kwa nini sio umempiga?
Kwani wewe si mume wangu mimi na mume wako wewe? Ukinionea mimi wivu na wewe mpige, sawa?
Yaani kisheria haitakiwi hivyo. Yeye ndo anapaswa kupiga, so wewe umpige mume.
Ina nipige? Anipige sana muangalia. Labda sio Love mimi, labda mtu mwingine tofauti na kopi. Lakini kwa mimi OG hamna kitu kama hicho naitwa haikutokea.
Hapana, sio hivyo. Yeye anapaswa kupiga kwani wewe bila yule, yani wewe ndio ulimfuata yule, sio yeye alikufuata wewe.
Wewe si unamiliki mayai? Chazo kuonewa. Asipokuachia hela kwako sawa, akikuachia kwako sawa. Mimi lazima nile tumbo langu ili lazima lishibe. Upo?
Love, ndugu yangu, usifanye hivyo. Yule ni mume wetu, tunapaswa tumheshimu na yeye atuheshimu. Haona sisi hatupigani, hatujazi watu wengi. So tunaenda kwa mjumbe, mjumbe huyu, mjumbe yule, inakuwa sio vizuri. Kila siku watu wanakuwa nasikilizwa nyinyi. Hata ndoa inakuwa haina baraka.
Kama elewe anabutuliwa mpaka atapoelewa. Siku ataposhika adabu kujua thamani yangu mimi nini kama mke. Kwenda vile ninavyotaka mimi. Watu tugombana.
Hapana Love, usifanye hivyo. Kumbuka yule ni mume wetu, mheshimu naye akuheshimu. Unavyomdharau naye atakudharau mwisho wake. Naomba onyesha heshima.
Kwani hamna mada nyingine?
Sio hivyo Love, naomba urudishe moyo nyuma. Mheshimu mume wako. Mbona tunamheshimu.
Nishakuelewa. Nishakuelewa. Sema lingine.
Ehe, leo tunapika chakula gani?
Toka lini kwanza wewe Mariam, wewe unayependwa sana, unayeaminiwa kuliko Love, ukamuuliza Love leo mnapika nini? Imeanza lini kwanza hiyo mada? Imeanzaje anzaje kwanza?
Basi tufanye maisha. Kuanzia leo utakuwa unapanga wewe. Mimi hata kama nikiachwa nakuletea unapanga wewe, sawa? Hebu niambie leo tunapika nini?
Chochote.
Chochote kina jina, kuna vyakula vingi, kuna wali, ugali, pilau, ndizi, vipo vingi tu, tambi.
Usinachogea la matumizi. Usinachogea hela ya matumizi kila siku. Wewe ndio unaambiwa upange chakula, leo tunakula nini, leo tunapika nini. Wewe ndio unaambiwa upange. Kwa nini?
Tokea tu leo, naomba unisamehe jamani. Eh?
Kwa kuwa mume wetu anapenda chapati na maharage, nitampikia chapati na maharage.
Sawa, kwa hiyo utapika chapati au mimi nitapika maharage, si ndivyo?
Mimi nitapika maharage.
Haya yote sawa. Basi usinune. Umemuelewa mume wetu kuhusu kikao?
Sijakielewa.
Kwa nini hujamuelewa?
Kwanza sitaki kuharibiana na mapozi. Ulianza vizuri tu, ulikuja vizuri. Ila unapoleka ndo kuniharibia yani system yani nikakaaje yani kwa mfano. Sikia nikwambie. Sawa. Hiyo hali ngumu mimi siifahamu. Maisha magumu mimi siyajui. Kipindi natuoa na nioa mimi hakuna kama kuna maisha magumu. Kwa hiyo sana nasema hali ngumu, si utachukula wewe na mimi nile hicho hicho siwezi kuelewa.
Hapana, usifanye hivyo. Kwani sasa hivi ni hali ngumu. Tunaishi nyumba moja kasoro vyumba. Kwa hiyo kama ataamua kukuachia hela wewe, sawa, utapika ama nitapika, mimi nipo sawa tu, yani vyovyote utavyotaka, lakini inabidi tuelewe tu.
Mama, samahani. Tena samahani sana huko unapokwenda nitakutibua sasa hivi. Sawa? Hiyo hali ngumu kwako wewe. Amekuachia hela wewe, hajakuachia hela wewe unalizika. Mimi kwangu sielewi. Asiponiachia hela nambutua. Upo?
Hapana.
Akiacha hela ndogo nambutua mpaka siku atapenda hivi ninavyotaka mimi. Hapo tutaelewana. Mengineo utajua mwenyewe unamtega kimaimai, sio mimi. Samahani kwenye hilo.
Love.